Mzee na yeye pia wakampandisha gari,
Kandi bongera batera wa mutama, turajana.
tukaelekea moja kwa moja mpaka kwenye kampuni.
Tujana neza na neza kandi kuri rwa ruganda rushasha, urwo ruganda rwa mu gihugu cy'u Burundi.
Walivyomchukua yule mzee hawakumshusha chini, alibaki tu juu, wanamnyanyua.
Igihe twagenda turi kumwe na wa mutama, ntibigeze bamushyira hasi, bakomeza kumuterura.
Alibaki juu hivyo hivyo, lakini bosi aliniambia nitoke nje nikachimbe shimo pembeni kidogo ya kampuni.
Bosi yarambwiye ngo caburuka rero ugende wimbe ikinogo hafi ya kampani.
Nilitoka nikakwenda nikachimba shimo ya sentimita kadhaa fulani hivyo.
Ndagenda ndimba ikinogo nk'imetero imwe.
Baada ya hapo akaniambia nimchukue yule sungura nimuweke.
Inyuma yaho barambwira ngo genda ufate rwa rukwavu.
Nilimzika yule sungura, kisha nikaja nikamwambia bosi nimemaliza.
Ndafata rwa rukwavu ndaruzika, nca ndagenda ndabwira bosi ati narangije.
Akanambia sawa, nenda ufuatilie maombi kule.
Arambwira ngo genda rero nawe mu masengesho hariya mu bandi.
Niliingia mle ndani,
Ninjiye mu bandi mu masengesho,
maombi yao yaliendelea mpaka kumaliza, ilikuwa ni saa 1 usiku hivyo.
amasengesho yabo yarakomeje. Mu gihe twagiye kurangiza hari masaha 1 y'ijoro.
Baada ya hapo siku ziliendelea mbele kusogea.
Inyuma y'ayo iminsi yari iteye iragenda,
Asubuhi nilikuwa na mshahara wa kwa siku moja, nilikuwa na mshahara wa pesa 2500 na mia mbili, 2550.
nashobora guhembwa je amafaranga ku kwezi, ku munsi amafaranga 2500.
Lakini cha kushangaza asubuhi bosi alinipandisha mshahara mpaka kwa 5500.
Ariko mu gatondo inyuma y'ivyo bosi yarantunguye anshikana ku mushahara wa 5,500 ku munsi.
Siku tatu zilizopita sasa
Iminsi 3 ishize,
bosi aliniamuru tena nirudi kwa yule sungura nichimbe tena shimo kwa ile sungura.
Bosi yarampamagaye arambwira ngo genda wongere wimbe kuri rwa rukwavu aho waruzika.
Nilienda nilichimba shimo.
Ndimba kuri rwa rukwavu,
Baada ya hapo alinipa kilo 7 ya chumvi.
acamereza ibiro 7 by'umunyu.
Nilienda akanambia niweke kwa yule sungura pale.
Arambwira ngo genda rero n'uyu munyu ibiro 7 ubizike hajya nyene wongere ufurire.
Nilichukua chumvi nikaweka kwa kile kishimo ambacho nimemzika sungura.
Natoye uwo munyu ndawushyira hamwe na zika ya rwa rukwavu,
Nikaweka na nikafunika. Akaniuliza umemaliza kazi? Nikasema ndio.
ndashiramo kandi ndafurika, ndafurira. Arambaza ngo wahejeje akazi? Ndavuga ati ego.
Nilivyomaliza akaniambia unaweza ukaenda ukakaa na usifanye kazi yoyote kwa sasa.
Arambwira ngo genda rero kandi ntushake ntunasubire mu kazi ca wigiye.
Nilipendwa sana, nikaendelea sana kupendwa.
Narakunzwe kandi nkomeza gukundwa.
Baada ya hapo kuna watu wengine wawili aliowatoa katika nchi yake, aliwaleta kwa ajili ya ufanisi wao ulikuwa ni mkubwa sana kwa ajili ya ile kampuni mpya.
Inyuma yaho yahamagaye abandi bantu babiri bavuye mu gihugu cyabo, baraza barashika kuko bari bafite igikorwa kinini aho hantu.
Baada ya hapo wale watu, mmoja wao alinipenda sana,
Abo babiri batumye umwe yarankunze cyane,
akaniambia hivi,
arambwira ati
kwa kazi uliyoifanya hapa na kupenda na bosi,
kandi mu gikorwa wakoze kandi n'uburyo bwose yagukunze,
very soon wewe utakuja kuwa tajiri mahiri hapa Bujumbura,
byiza cyane ugiye kuba umuntu akomeye cyane muri iki gihugu cy'u Burundi.
kwa sababu kupendwa na bosi huyu ni ngumu sana,
Ti kuko kugira ngo ukundwe n'uyu mukire nk'uyu birakomeye cyane,
na mpaka kushirikisha katika mambo yake.
kandi agashobora kugushyira no mu bikorwa bye akanabikwereka.
Hata sisi wa kabila lake hajawahi kutuonesha.
Na twebwe turi mu bwoko bwiwe tuva mu gihugu kimwe ntarigera twereka iryo banga.
Utakuwa tajiri tu.
Ti wowe utegerezwa kuzoba umutunzi.
Basi siku hiyo ni kwa sababu pasipoti sikuileta,
Rero muri icyo gihe nuko gusa pasiporo ntayizanye,
ingekuwa ni uthibitisho tosha kwa kila mmoja angeangalia stamp zenye pasipoti.
nashobora kubereka kugira ngo umwe wese agende araraba amaviza arimo kugira ngo abashe kuraba ibihugu nagiye.
Siku hiyo nilifika naitwa na bosi,
Naciye mpamagarwa na bosi,
akaniambia una pasipoti? Nikasema mimi sina pasipoti.
arambaza ati ufite urupapuro rw'inzira? Ndamubwira ati ntabwo mfise.
Akasema kwa nini unaweza kukaa mpaka umri huyu hauna pasipoti?
Ti kubera ko ushobora kuba ngaho ata rupapuro rw'inzira ufise.
Siku hiyo aliniambia nipande gari,
Muri icyo gihe yarambariye ngo
nipande gari yake, na siku hiyo hiyo nimetoka napata pasipoti.
nurire imodoka, Kandi uwo munsi nyene nasubiye muhira ntwaye pasiporo.
Nilivyopata pasipoti,
Uburyo narose pasiporo,
hamna kitu ambacho alichokifanya na kuniambia kwamba asubuhi tuna safari ya kwenda tena Uganda.
nta kintu yasubiye kumbwira cyo kumbwira ngo ahubwo cyo kumbwira gusubira i Kampala.
Tulienda moja kwa moja kwa sababu tulikuwa tunasafiri kutumia gari lake yeye mwenyewe binafsi.
Twaciye tugenda tugiye n'imodoka.
Tulivyofika Kampala
Tumaze gushika i Kampala,
hatukukaa.
twarashitseyo,
Tulifika tunaenda mpaka mji unaitwa Entebbe.
twageze ahitwa Entebbe.
Ilikuwa ni airport.
Entebbe ni mu gisagara cy'ikibuga cy'indege cya Uganda.
Basi nilivyofika pale nilijiuliza maswali mengi sana, bosi tunaenda wapi?
Ngeze aho nabajije ibibazo byinshi.
Bosi akaniambia tunaenda Addis Ababa.
Bosi arambwira ngo burya uzi n'amakuru, tugiye Addis Abeba
Nilivyosema hivyo nilifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege.
muri Ethiopia. Icyo gihe nabibonye nk'ibitangaza cyane kuko bwari bwa mbere muri iyi ndege.
Basi tulivyoenda Ethiopia, tulifika Addis Ababa.
Tumaze kuja mu gihugu cya Ethiopia, tugeze Addis Abeba,
Tuliingia katika nyumba fulani ambapo wao wanaita kama ni hekalu la Mungu.
twinjiye mu nzu runaka, bo ubwabo bayita ngo ni inzu y'Imana.
Nilikutana kuna watu wa kabila lao tu tu,
Nasanzeyo ubwoko bwabo gusa,
na mimi mweusi ilikuwa ni peke yangu.
kandi umwirabura yari jewe jenyene.
Walilazimisha kufanya maombi yao.
Bansabye gukora ayo masengesho yabo,
Na mimi nimeona tu ni kawaida nikafuata.
kandi nanjye nabibonye ko ari ibisanzwe, narabikoze.
Siku kadhaa ziliisha,
Iminsi iritera,
tulirudi Uganda.
twagarutse mu gihugu cya Uganda.
Tulipofika Uganda, bosi aliniambia neno moja ambapo sana.
Tumaze kugaruka i Buganda, bose arambwira ngo,
Aliniambia, unatamani kuwa tajiri?
yambajije ikibazo, arambaza ngo mbega wowe ukeneye kuba umutunzi?
Nilimjibu bosi nikamwambia, hivi katika dunia hii nani hawezi kuwa akakataa utajiri kweli kweli ni nani?
Ndamubara ati mbega kuri iyi si ga bosi, ninde yokwifuza kuba umukene atokwifuza kuba umutunzi?
Aliniambia muda wa kunifanyia kazi mimi umekwisha.
Arambwira ngo igihe umaze iminsi uri kunkorera kirahagije,
Inafikia na wewe sasa ufanye kazi zako,
birakwiriye ko nawe rero hagera ko nawe ukora igikorwa cyawe, kandi nawe ushyiremo abakozi, kandi nawe urihe cyangwa se uhembe abakozi.
uajiri wafanyakazi na ulipe mshahara wafanyakazi. Ni kitu ambacho kimenistaajabisha sana sana,
Ni ikintu cyantangaje cyane, cyantunguye rwose,
na nikakichukulia kama mzaha sana,
kandi ndakibona nk'ikintu gisanzwe.
lakini ilikuwa ni kitu ambacho bosi alikuwa ni seriously.
Ariko by'ukuri wewe je sinabyizera, mugabo wewe yabibona koko by'ukuri yabishizemo ishaka.
Siku hiyo ilipita, akaja jamaa mmoja, hata nimtaje jina hamtamfahamu,
Igihe nk'iki, reka ndamuvuga izina, haje uwundi muntu yitwa Suleshi.
anaitwa Sulesh. Suleshi aliniambia,
Suleshi uwo yarambwiye ni
bosi aliniambia nikuulize utajiri gani unaohitaji.
bosi yarambariye, yantumye ngo ndakubaze ngo wifuza kugira ubutunzi bumeze gute?
Ilikuwa ni swali gumu kwangu,
Cyari ikibazo gikomeye kuri jewe,
isipokuwa nilimwambia Sulesh,
usibye ko nayaze na Suleshi,
nikamwambia mimi utajiri mimi nautaka,
ndamubwira ni jewe Suleshi ubutunzi ndabukeneye,
nikipata pesa nikila, nikilala, nikiamka sawa.
ninaronka amahera nzorya kandi ninavyuka sawa.
Akaniambia, wewe hutaki kama marais, uwe kama marais wengine katika dunia?
Arambwira ngo mbega ntabwo wifuza kuba nk'abaganwa cyangwa se nk'abayobozi mu gihugu?
Nilimwambia hilo la marais ni jambo kubwa sana, mimi siwezi nikalifikia.
Ndamubwira ati kuba nk'abayobozi mu gihugu ni ijambo rikomeye cyane, sinzi ko byoshobokera.
Suleshi akaniambia kazi ya urais hapa wa nchi ni ndogo sana, nadhani nikasema na mapato ya rais ni madogo sana kuliko ombi lako wewe utakaloliomba.
Arambwira ngo igikorwa cyo kuba umuyobozi mu gihugu ni gito cyane gusumbya wowe ibyo uza gusaba, ibyo usaba biraza gushoboka.
Na ndo hapo hapo mauzauza yalipo nianzia mimi.
Aho rero aho niho ngeze, niho munsi rero natangiye guhura N'ibikomeye cyane.
Lakini kabla ya kuendelea,
Ariko imbere y'uko nkomeza,
ningeweza kuwashauri kitu kimoja.
ndagomba maze ndabahanura ikintu kimwe mu nyumva.
Unaweza ukamwona mtu hapa katika nchi ana trailer kama 15 au 12,
Urashobora kubona umuntu mu gihugu cyangwa se mu bihugu afite ibikururana, ibimodoka byiza byiza cyangwa se byinshi 10 cyangwa 12,
ukajifikiria yeye pesa ameitoa wapi?
urashobora kwibaza ngo mbega ibyo bifaranga yabikuye he?
Je, mimi ambaye sina hata TI
Kandi nanjye atana gatiya mfise cyangwa se ikinga,
au kibaskeli, mimi Mungu nimemfanyia kitu gani?
ariko jewe Imana nayikoreye iki?
Au yeye yule kuwa na trailer 15 amempa nini?
Cyangwa se uyo muntu afise ibitrera bikwegana cyangwa byiza byiza yahaye iki Imana?
Ni swali kila mmoja hapa hana majibu.
Ni ikibazo umwe wese yokwibaza.
Ushauri wangu ni kwamba
Impanuro yanjye n'ubu agomba gutanga aka kanya,
kuwa na pesa ambazo unazo mfukoni,
kubona amafaranga ufite mu mufuko,
iwe 100 ambayo inaweza kuwezesha wewe kula ugali na dagaa,
ayo mafaranga 100 niba ubona ko ushobora kuyarya no kuryama ukagura n'utudagara,
mshukuru Mungu,
shimira Imana.
kwa sababu unaweza ukayapata aidha kuyatafuta makubwa ambayo huwezi ukayatoka au ukayaepuka,
Urashobora kubirondera ibindi bice mu zindi nzira ukabibona, mugabo ugasanga wikwegeye umutwaro cyangwa umusigo ushobora gutuma byokugora no kubisokoramo,
ikakuletea matatizo makubwa sana.
bishobora kukuzanira ingorane zikomeye cyane.
Ndio maana mwanzo nilizungumza na kusema kwamba mimi Jumapili iliyopita ilikuwa ni siku yangu ya mwisho ya kuiaga dunia,
Niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo kwa Mungu ushize wari wo munsi wanje wo gupfa,
lakini mpaka leo hii niko
ariko kugeza uyu munsi ndacyariho, ndakomeye. Haleluya!